Wewe unanibebaje ufala yangu?
Unaweza kula je sister yako? Mimi siwezi kubeba ufala. Wewe ndio unanibeba tu.
Wewe unakula sizi yangu wewe.
Hadi unaniletea makameraman, unaletea makameraman.
Ati nini? Kaa hapo chini bombo.
Acha hizo, unaweza kula je sister yako?
Usinikuza yako na wewe.
Mimi siwezi kula sister yako.
Unakula sizi yangu wewe.
Mimi siwezi kula sister yako.
Yangu wewe.
Acha hizo.
Achaneni.
Acha hizo.
Wewe, mimi nakuua mimi. Mimi nakuua.
Acha hizo.
Mimi nakuua mimi.
We,
Acha hizo na mimi nakula sister yako.
Mimi nakumanyuria mbwa. Sizi yangu, unakula sizi yangu.
Acha hizo. Mimi siwezi kula sister yako.
Nikuza yako.
Hizi ndio sinikuzini damu yangu.
Ati?
Hii ni kaa damu yangu.
Ati nini? Unasema nini?
hebu nielezee nini imetuma uambia hao watoke, na nimekuona mkiongea mambo na message. Soga soga nikusikie vizuri. Shida ni nini?
Shida ni ati sasa huku si ni lazima nitafute kitu ya kukula. Unajua huyu brother yangu hakuna kitu ananisaidianga na huyu anafikirianga tu bangi na mademu. Sasa huyu cousin yangu at least ndio huwa ananisupport juu sasa mama yuko huku tena sijui mzae wangu ni nani. Na ni lazima nikule, nikipigia mama ananiambia ati ningoje atanitumia pesa. Na hadi akituma anatumia bro yangu. Bro yangu na yeye anaenda anatumia na bangi. Sasa mimi nabaki hapo tu. Lazima nitafute kitu ya kukula na huyu cousin yangu hapa huwa ananisupport kila time. So ni lazima tu nitaenda kwake. Sina kitu ingine ya kufanya.
Na hii mimba ni ya nani?
Hii mimba sijui ni ya nani. Hiyo siwezi danganya, sijui ni ya nani juu mimi pale nimefika tu mi ninaendanga. Naweza sema tu nimepush na maboys wengi juu natafuta, lazima ni hustle. Lazima nijitafutie kitu ya kukula.
Kwa haso ni kwa haso ularwe na wewe.
Ah, hapana. Lakini unajua lazima nitafute vitu, niko na mahitaji zangu. Na huyu bro yangu hakuna kitu ananisaidia nayo. So ni lazima nijitafutie kitu na
Umeshamuitisha kitu anakosa kukupea?
Ah, huyu anisikiangi huyu. Huyu ananiambianga mimi ningoje, ningoje ama hata yeye hadi saa zingine huwa ananipiga nikimuitisha pesa. Sasa nitafanya aje sasa?
Na mbona hukusema na kupiga time yenye alikuwa hapa?
Juu hadi nikimwambia hakuna atakataa tu. Haina haja. Namwachanga afanye kenye anataka.
Na ningetaka kujua mbona uamue kulala na kazini yako ukijua ni kazini yako real? Kwanza mtoto wa sister ya mama yako.
Sasa ni juu kwenye nimefika tu ni venye hata nikikaa huku kwake. Unajua huwa ananiprovidea kila kitu. So hadi saa zingine huwa naona tu ikiwa ngumu kumwambia hapana, na yeye tu ndio huwa ananiprovidea huku. Unajua sasa naonanga tu wacha tu nimshukuru juu ya venye amenifanyia.
Yaani anakushukuru na nini? Unamshukuru na nini? Kulala na wewe?
Sasa sina kitu ingine ya kumpea, naweza fanya nini ingine sasa? Hiyo tu ndio option.
Natuma nistuke sana wewe. Sio kutaka ni nini?
Si ni mashida tu za familia. Unajua si kwetu hatuna dosa. Tena mama kwangi huko kunisupport ati naweza kuwa na mama mwenye naweza enda kuuliza kitu. Sasa unaona naishi na bro, bro na yeye hajali. Sasa inabidi tu nijitafutie kwenye nitaweza.
Na inaitwa aje? Na sasa mzazi akijua ama mzazi wa huyo kazini yake akijua sasa anti yako, mtabehave aje ama mtaelezea before ni post? By the way, hii kitu na postingi YouTube. Sijui kama umeshainiona YouTube. So sasa akijua ama mzazi wako akijua, mtaambia aje hao wazazi wenu?
Hapo hadi sijui, nimechanganyikiwa sijui sasa.
Hujui aje sasa?
Venye wataichukulia wataichukulia juu sasa ishafanyika, hakuna kitu ingine.
Imeshafanyika nini?
Sasa juu sasa hadi huyo mama mwenye mnaongelelea hapa simjui, sijai muona.
Mama ya nani?
Mara ya mwisho kumuona mamangu, mara ya mwisho kumuona sijui ilikuwanga lini, yeye akienda kazi ni hivyo.
Na si ni kutafuta anatafuta juu ya watoto wake.
Anatafuta lakini anijali mimi. Mbona atumie bro yangu do zote?
Na mbona unajua ingekuwa by the way brother yako si ni yeye anatumiango pesa.
Eh.
Mbona brother yako amekuweka, anakulisha, wewe unakasirika juu ya kuleta yeye analeta mademu kwa nyumba.
Hapana, yeye huwa niliishi. Yeye anatumianga pesa zake na vitu zenye anataka.
Na mbona sasa unakaaga kwa hiyo nyumba basi? Si unalala kwa hiyo nyumba? Umeshaifungiwa nyumba unalala nje?
Eh, tushaifungiwa. Tushaifungiwa. Kaa saa hii this time tumefungiwa nyumba ndio maana niko huku. Yeye anaendanga analala kwa mabeshte wake, ananiacha mimi nijue kwenye nijipange, kwenye nitalala. Sasa sina otherwise.
Na ukiambia mama yako.
Mamangu na yeye aniamini, unajua anakuanga brother yangu anakuanga mama's boy. So anaamini bro yangu kuniliko. Eh.
Hakuna mtu umeshajaribu wa familia kumwambia issue yenye unapitia?
Sasa wao relatives wetu wako mbali. Sasa hadi sijaongea na wao.
Ni sawa. But nimestuka sana for the way ati unaamua kulala na cousin yako juu ya mashida. Si heri ningepata message mna chat na boy maybe rafiki ya brother yako ama rafiki, yani tu marafiki tu. Kuliko sasa kazi. Kazi.
Changanyikiwa tu.
Nani anakupeanga pesa ya nywele?
Ni mostly nakuanga yeye ama hao maboys wengine wenye tunapush na wao.
Cousin yako ama maboy wenyewe unapush nao ama nani?
Mwenye nitafika na yeye, mwenye atanipea pesa ya kwanza ndo naenda tu na yeye.
Sasa hii mimba hujui ni ya nani?
Sijui ball ni ya nani.
Unajua unanistua.
Hakuna otherwise.
Hakuna otherwise nini?
Sasa
Yaani hata ustuki uko sawa.
nashtuka, lakini hadi nikishtuka hakuna kitu nasaidika nayo. So inabidi tu nijikaze tu nisonge tu na maisha venye iko. Yeah.
We umesaisikia guys mtu anakuambia ati ako sawa for the way. Yaani guy, sijui kama mnasikiza. Eh? Mi nastuka sana for the way anaongea, yani yako confidence na kenye anasema. Na ni yeye kwanza alikuwa anajipeleka huko na alikuwa anajua. Heri mtu mwenye hakuwage akijua guys by the way kuliko mwenye anajua ni cousin yake anadate na yeye, si ndio? But hujanifurahisha by the way.
Sio kutaka, ni maisha.
Maisha aje? Cousin yako heri ingekuwa ni mtu mwingine. That means ungelala na brother yako akikwambia nakupea chakula, ungelala na brother yako.
Brother yangu hapana. Brother yangu haiwezi make.
Kwa hivyo uko sawa na cousin yako.
Ay, afadhali kazi, unajua hatujatoka kwa tumbo moja kama brother yangu.
Guys, sijui kama mnaisikia hiyo. Sijui kama mnaisikia. Hebu commentini by the way hapo chini mniambie hiyo kitu venye for the way naichukulia kama iko poa kuichukulia hivyo. Kama kuna laana huyu mtoto akizaliwa maybe majina nani ata kuna itagwa aje kwa Kikuyu? Yaani mutuo. Si mnaelewa guys? Yaani huyu mtoto akizaliwa atatuo nani? Ama hiyo majina itakurana tu kwa hiyo familia ama mtoto wao akuruwe na hizo mavitu. Juu nasagaa sana venye anasema oh ako sawa sijui whatever. Mi kwangu sioni ikiwa poa for the way unaichukulia by the way. Unaichukulia ni kama kakitu kadogo.
Ni kwenye mashida zimenifikisha. Otherwise kama brother yangu angekuwa ananiprovidea na mama angekuanga hapa, labda singekuwa hapa. Lakini sasa juu wanataka kuishi maisha yao, si hadi mimi waache tu niishi venye nataka.
Sawa guys. Alafu mabrother yako unataka kuambia cousin yako na brother yako aje?
Oh, sasa hadi sijui nitawaambia nini juu wote wanafikiria tu mimi ni mtoto, wanadhani mimi siwezi jimakia decisions zangu. Kwanza huyu brother yangu nataka nimwambie achane na maisha yangu, naweza fanya kenye nataka na maisha yangu.
Kweli wewe ni don't care. Bodyguard, hebu niitie hao watu wakuje wasikie venye wanaambiwa. Niitie hao watu. Niitie, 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 niitie. But hujanifurahisha by the way. Niitie hao watu by the way. Wakuje. Wakuje wasikie venye na kama wamepotea. Kwani wamepotea? Guys, gojeni wakuje ama wameenda. Ama wameenda. Guys, and tukiendelea kuwagoja tuweze kusubscribe, kulike, kushare and comment. Wako? Kujeni, kujeni, kujeni hapa. Na sitaki vujo saa hii. Kuja ukae hapa pahali mtu alikuwa amekaa akae. Hebu niambieni, hebu waambieni venye unataka.
Nataka ni maisha yangu ikae yangu, nimejimakia decisions zangu na huyu brother yangu achange kuniambia kenye nitafanya. Mimi ni mtu mkubwa.
Acha kukazia sistake maisha.
Eh.
Namkazia aje na sizi yangu? Si lazima nimlee.
Namlea.
Unanileaje na ushainipea pesa? Mara ya mwisho jana unajua kenye nilikula?
Jana ulitoroka.
Nilitoroka mbona? Mbona reason yangu ya kutoroka ilikuwa gani?
Nimeambiwa by the way unapeangwa pesa na mama yako, umbaie kenye anataka, unaenda sijui unavuta whatever, unakunywa whatever, ati pesa zinapotelea huko.
Ah, hiyo nakudanganya. Wapi?
Oh, ni hadi anakaa mtu wa bangi tu ukimwangalia tu hivi.
Tunavutanga na wewe bangi.
Si nishai kuona.
Wapi?
Mbona unakana? No mabeshte wako.
Nakana nini? Mtoto wangu wa gani? Eh?
Wacha kazi ya sister yako maisha.
Sio unajua mabeshte wako.
Wewe mimba unalea ama jua yeye amesema ajui mimba ni ya nani.
Mimba ni ya huyu.
Amesema na date for amedate na watu wengi, so hata ajui mimba ni ya nani.
Mimba si yangu. Nasikia. Mimi hadi sijui mimba imetokea wapi.
So si wewe ulikuwa unalala na yeye. So pia akiwa mapua ni yako, masikio ni yako, sijui whatever.
Pia
Mungu tu ndiye anajua mimba ni ya nani, na huyu akiwa yeye ajui.
Eh?
Si pia wewe uko umechezea kitu kwa hiyo mimba. Ha?
Mimba ni ya huyu. Acha kukaa, unakaa nini sasa?
Mimba mimi sijui imetokea wapi. Mimi hadi hajai niambia mambo ya mimba mimi.
Sasa
Wewe hukusikia akisema akiulizana mambo na nini na mimba wenye mtu ana feelingi.
Mimi hadi hajai niambia.
Na amesema ako nayo, si eti.
Mimi hajai niambia, mimi sijaijua.
unashindana na yeye.
Sasa ndo nimejua.
Sasa kulenga sasa ndio umejua.
Sasa ndo nimejua mimba.
Acha kunipima akili. Sasa umejua aje? Ulikuwa unajua, si ati
Sikuwa najua mimi ako na mimba.
ni unakana.
Simesikia hadi amesema amedate maboi wengi. Mimi najua aje mimba ni yangu ama ni yenu.
Si ni wewe, sijui unakaanga naye huku. Sasa unakaa naye huku kwani?
Basi mwache nijimeke decisions zangu. Mimba ni yangu na mimi ndo nitasema baba ni nani. Nikijua kama nitajua.
Kijua nini? Ni huyu, ni unalenga hadi wewe.
Sasa unaona huyu ndio maana sitakangi kukaa naye kwa nyumba.
Sasa ni shughuli nini wewe? Hiyo ni tabia gani bana? Hadi hujamaliza chuo. Uko na ball.
Masomo ni yangu.
Sasa umekataa chuo juu ya nini upigango tu kitu. Eh? Na mama vile anatuma pesa uende chuo na kazi yako tu ni kuhepa.
Umenilipia.
Si unahepa, si mama analetanga pesa na wewe unahepa, unahepa chuo. Si una sneakingi chuo unaenda.
By the way, kuwa brother yako ni mbaya, angekuwa akikula hiyo pesa ya shule, anadanganya mama yako unaenda shule, lakini wewe unajua ulipiwi shule. Ni ukweli?
Kazi yake ni
Unajua unalipiwa shule?
kuharibu pesa za mzazi tu hapa.
Huh?
Kazi yake ni kuharibu tu pesa. Na si ati hajatumiwa, ametumiwa lakini yeye sijui nini imemshika. Kwani wewe umempatia nini?
Mimi si mimba si yangu, niseme mimba ni yangu. Mimi sijui mambo story ya mi.
Acha kulenga.
Sijui story ya mimba.
So unalenga nini sasa?
Juu mimi najua mimba si yangu.
Nyumba ni yako.
Juu mimi najua mimba si ya, mimba si yangu.
Sasa hapa mimi kenye nataka, mimi sijui kama ni wewe utaambia mzazi wako venye kuna happen huku, ama utamwambia agojee maybe akiwa ni fan wangu ile siku ataona hii video akuweze kujua nini na happen. I don't know, but mimi siwezi mpigia simu juu si yeye alikuwa amenitafuta, ni wewe ulikuwa umenitafuta, ni ukweli. So siwezi amua ati kuitisha namba ya mama yenu ati nimpigie simu. Mimi nitangoja akiwa ataona hii, ama wewe umwambie venye kuna happen. Hivyo tu. Juu sasa hapa nimeshindwa nitaifanya aje? Na huyu msichana anajaribu kumwambia hivi si poa, hataki kusikia.
Yangi kichwa ngumu sana.
Eh? Hataki kusikia, anasema yeye kwake iko sawa, ako sawa venye yako.
Sawa.
So umeamua aje?
Nimeamua hivyo. Acha wazazi waitwe tuongee story ishe.
Aje?
Ni mjinga sana.
Utaambia aje mzazi wako?
Ndio sijui hapo sasa.
Hujui nini sasa?
Si unafaa kukaa ukijua kenye utamwambia.
Tutajua tu akikaa. Vitu tazijileta.
Hadi sasa utajua aje, utajua aje.
Basi wache niongee ni nini?
We, umeamua aje?
La.
Mtaachwa na yeye ama?
Tena kujibondesha. Mnajua, hiyo kitu mnajua.
Taachwa na juu akienda kwa brother yake, brother hata nini brother yake. Hataki kukaa na brother yake, mimi ndaachwa na yeye, acha mamake akuje.
Mimi ningetaka kujua kitu moja. Unatetea huyu na naona unamtetea kabisa.
Juu ni cousin yangu sana.
Yaani mtu anasema ajui mimba na nani na always mmeonana na yeye obvious.
Yeah, ni cousin yangu.
Hiyo ni kitu eh?
Mimba ni yake.
Mimba si yangu.
Ni unaitikia kuitikia pia muendelee kulala kwa nyumba moja.
Juu akienda na brother yake si atateswa tu na atarudi
Eh?
Pesa aje,
tu hapa.
Si ni brother yake si bwana aendelee basi
ndamtesa aje.
Ah, hapana.
kumtesa.
Huyu actingi ka brother yangu, huyu anactingi ka adui yangu. Sijui anatakangaje na maisha yangu huyu.
Lakini wewe pia wewe sikutetei. Mbona huyu anasema unapeangwa pesa na upeangi sistako, kuna mahitaji
Mbona umpeaje?
Mimi sipe wangu, mimi napeanga tu ya fee.
anahitajingi, unamtusi
Mimi napeanga tu ya fee.
Na chakula.
na chakula.
Eh? Ya chakula.
Ya chakula.
Chakula si mimi nacheza kimimi.
Naona.
Eh.
Sasa hiyo kucheza kiwe unachezanga saa ngapi?
Mara ya mwisho kukula chakula yako ilikuwanga lini?
Ulihepa jana na ulihepa.
Jana jana hakuna.
Jana nilipika, mimi unanishow.
Ah, hakuna.
Sasa unalenga.
Eh.
Nini ndio umekuroga akili huyu? Na ni kuzo yako. Kwa hivyo ndio mimba, kwa hivyo ndio mimba ni yako, si ndio?
Mimi namuweka vizuri. Mimba si yangu. Mimi najua mimba si yangu lakini mimi huyu ni kazini.
Ni yako, acha kukana.
Naweza kula je kazini yangu? Kazini yangu.
Sasa ilikuwa imeandikwa hapo kwa meso, kweli meso inaturoga nini?
Acha hizo.
Nini unapoyeka poyeka hivyo?
Ati nakula kuzu. Nakula je kazini yangu?
Ah, si ndio? Yes, hiyo ni kitu iko, si ati
Acha hizo. Wewe ni kuzo ya mimi. Lakini una behave aje?
wewe ndio una behave kama mtoto, unakula ziku zako.
Juu uko na ujati nakula ati kazini. Namkula aje?
Unakulia na kuliwangwa.
Yaani kwa hivyo unataka kusema mi nikitoka nikienda zangu, maybe huyu akitoka aende kwake kwenye analalanga. Juu time yenye tulipatana kwa Berbera, by the way guys, huyu alikuwa amesema wanakaa place moja, but nilikuja kugundua venye alikuwa anamaanisha. Ni Bereni walikuwa wanakaanisha, but huyu alikuja kujikobolea nyumba. Si ndivyo ulisema?
Mimi
Huyu.
So akienda kwenye anaenda ndivyo unataka kusema, yani mtaachwa na huyu.
nilikuja kuambia sijui kama hataki kuenda.
Eh, mi sitaki kwenda kwa huyu, nitaka huku kwenye nilikuwa. Huyu simtrust, huyu anaweza nipiga tu saa yoyote.
Yaani kazi yako tu ni huku tu udinywe tu. Hiyo tu ndo furaha yako, si ndio?
Wewe uniache, siache nitaishi maisha yangu vile nataka.
Si kuacha juu wewe ni damu yangu, si kuacha.
Damu yako gani? Hivyo unatreatingi damu yako wewe?
Ah.
Yaani wazazi wakikuja mko ready kuambia kenye kili happen na kenye mlikuwa na mnafanya na mambo
Eh.
Acha wakuja.
na mimba mtaficha.
Kulanga.
Eh.
Juu mimba ndo anajua.
Hiyo siku msikose kuniita. By the way, hiyo siku mama yako akikuja wakimpigia simu, I don't know kama watampigia simu ama wewe umpigie. Hiyo siku usikose kuniita.
Ah, si ndio? Haina shida.
Borake uanza ueleze mama yako tukikaa tuna recordingi, asijali kuweka kwa online, si ni sawa? Ni hivyo ama kuna kitu kingine mnataka kuongezea?
Lakini wako na ujinga. Mimi sitakula je, naweza kula je sister yake?
Si tumeona ukimwambia tukutumie condom siku ingine.
Unang'oa nini? Acha kujilengesha hapa.
He?
Kweli wewe ni duanzi nini?
Mbona mugire mambo na condom?
Ah, kitu iko.
Mbona mbaie panty?
Kweli ni bibi yako.
Ni si ni kazini yangu.
Mi siwezi baiwa panty na cousin yangu aniletee, naweza muuliza ni ya nini, ni ya nini saa hizo?
Panti.
Na kama huyu atakaye kumbaia kitu,
Ah, sitaki mbaya nini?
Unajua angekuwa unanipea pesa hizi vitu zote hazingekuwa zinafanyika.
We mbona usiamue ukiwa kazini ya huyu ukuje umwambie kuzo na sister yako ananiambia hivi na hivi, si umbaie hata kama ni kamoja kamtushi. Aelewe najue maybe sister yangu hana ya kuvaa, ni sawa nitambaia.
Wewe unakuanga kichwa asikiangi huyu.
huwezi shughulika, huwezi shughulika. Kama di ajui sister yake amekula nini.
Sishughulika aje.
Asubuhi ajui amekula nini.
Sini alihepa kakuja kwako.
Si nijua naona una haja na yeye.
Why? Sina haja na yeye aje sasa. Na unamlipianga fee basi juu unaongea hapa.
Mimi simlipiangi hivi.
Na nini?
Mimi nambayanga tu chakula juu ni kazini ya. Juu mimi nilalaga hadi juu hadi alinisaidianga.
Hata unamkula.
Guys, shida hivi hapa.
Kulanga si ati.
Mi akiwa mtaachwa is okay. Mi hebu tuende, niende. Mi sijui kama yeye anaenda, unaenda ama unaachwa?
Mimi naua mimi.
Achana na wao.
Ati?
Sasa utafanya nini? Utashinda ukiforce watu wazima na unasikia huyu sister yako venye anaongea. Sister yako amesema yeye. Sister yako amesema yeye ako sawa venye yako, maisha ni yake.
Mimi siko sawa, mimi siko sawa.
Nataka kuishi maisha yangu ama? Si maisha ni yangu, si wache nifanye kenye nataka.
Utapigia mama yako ama utajua venye utafanya?
Najua vile nitafanya.
Chukua namba ya mama.
Si poa mimi nikimpigia simu. Hebu yeye ampigie.
I think umpigie kwanza ujue the root of the bottom this.
Ah, iko poa hiyo.
Wacha wakupe.
Sawa basi nipe namba ya mama yako, hebu nikuwekee. Guys, basi hebu nichukue namba ya mama yangu, mama yake. Director anasema ni poa basi. Niwekee.
Mpigie Modhama.
Juu hii ikifika hapo mi sijui ni nini. Guys, hiyo namba sitaki mkramu. So is okay. Ni save. Iko sawa. So guys, mi hebu niende. Wewe utaenda ama utabaki? Lakini usibaki hapa juu mtachapana tu. Wewe kwako utulia, utaweza kuongea na mama yako ndivyo nikwambie kenye tumeongea na wewe uongee na yeye pia umuelezee zingine, si ndio?
Lakini huyu ana heshima, yeye si heshima.
Hana heshima but wachana na
Hana
Mimi sio
yeye.
heshima.
mimi sikukula sister yako. Unajua unaona kama nilimkula, sikumkula.
Kweli tenje kweli inatung'oa.
Sikumkula.
Kula, itikia matokeo. Ni nini wewe? Unatushinda hapa. Useme tu kitu iko tu.
Safisha tu mtaani ile.
Uko na ujinga wewe.
Sawa, tunaenda guys, stay tuned. Remember to subscribe, kulike, kushare and kucomment. Tupatane siku ingine. Toka tuende.